Tumefanya overhaul ya ile gari upande wa bodi na kila kitu. Gharama kama alivyozitaja katibu hapo, haikuwa kazi rahisi. Sikufanya peke yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wadau mbalimbali ambao walitushika mkono kwenye zoezi letu hili, na kila mtu alitoa milioni mbili mbili mbili, kwa hiyo karibu wadau watano walitusaidia, na mimi mwenyewe nikachangia 800,000. Kwa katika zile milioni 10 na 800,000, mimi mwenyewe mfukoni nikatoa 800,000, lakini wadau wale walitoa milioni mbili mbili. Kwa hiyo gari iko salama, iko vizuri, tayari kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya chama.
Tumeona wenzetu waliingiza zile ma pick up yale, mliona kazi zilizokuwa zimefanyika, hali ya hewa ilichafuka sana.
M4C.
M4C. Lakini sisi tulikuwa tuna gari nzuri zaidi ya zile, lakini matumizi hayakuwa mazuri. Basi tuombe sasa hivi ikatumike kwa maslahi ya chama. Maanake kuna mazoea ya kufanya hizi gari kama za kwao wenyewe, wakati mwingine zinabeba vitu ambavyo vya ajabu. Kuna maeneo yashakamatwa na pembe za ndovu, bia na kadhalika. Kwa hiyo tutunze, tutunze. Ukitunza kitadumu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Hiki alichokifanya Mheshimiwa Naibu leo, mimi kwa maoni yangu jambo hili lifanywe na wabunge wote, kwa sababu swala la magari ndio vitendea kazi hasa kipindi hiki cha chaguzi, kwa sababu bila usafiri kazi haiendi ya CCM. Kwa kitendo ulichokifanya kwa kweli, umeacha mambo yako, umeacha shughuli zako kugharamia gari ya chama. Mungu akubariki sana.